Kristo. Asante kuwa umetuwezesha kufika mahala hapa Mwokozi, katika harakati za kumsindikiza mtoto huyu Bwana Yesu Kristo, tunaomba mkono wako uweze kutawala. Wachilie neema yako Jehova, wapende ushindi na uwezo kusimama tena Bwana. Kila mmoja aliye mahali hapa Bwana Yesu, ninajua kila mmoja anasikia kupungukiwa. Yesu, neema yako inatosha. Yesu, neema yako inatosha, maana tunajua kwamba waliolala katika wewe hawajakufa mbali wamelala, ni kuwa tutawaona tena katika jina la Yesu. Wachilie ulinzi wako na ukuu wako Jehova, uhimidiwe, maana wewe ni Baba. Kumbuka kila mmoja ambaye amehusishwa katika shughuli ile Mwokozi, popote walipo Mwokozi, mkono wako uwafikie. Yesu, naomba ondoa huzuni ndani ya kila mmoja na ukawachilia amani, neema na uwezo wako kwa jina la Yesu. Tomba tutawaliwe nawe tutapoondoka mahala hapa kwenda ibada kamili. Yesu, tutangulie, maana wewe ni Mungu. Tunakutumainia kwamba utatenda makuu na utapea watu wako moyo mpya na ufahamu mpya wa kuweza kukuelewa na kuelewa uzima. Ni kwa jina la Yesu tomba na kuamini tukisema.
Haya, wenye mjaona mtaonea tu hapa, alafu tutaenda.
Sasa mkuje mnapata mrudi nyuma. Ndio.
Alafu mbele hapo. Nyinyi wanne mtaenda kwa huko na sister utakaa huko mbele.
Eh?
Utakaa mbele ama huyo ndio.
Eh, na ako kabag.
So ni pastor na nani?
Hata huyo watu wengine watakaa huko nyuma. Ona, shemeji amekaa huko na deni.
Kipenzi, enda wikale vala we comfortable.
Hebu ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ona shemeji.
Eh?
Ngoja ikalia hapa nyuma.
Oh, kata.
Songa huko.
Ukawe.
Kai.
Na yumbona we asendrisi ata.
Ndimwezi. Ndikwenda muvea Ngai.
Sawa. So guys, tunapeleka mwili home. Tunapeleka mwili home, so ndio sasa twende tukazike Lang'ata. Tuko na hizo tu gari mbili. Huyo ni best yangu, mtoto wake amekufa. So tukaona ni vizuri kumshika mkono. Na hapa tuko Mama Lucy. Hapa tuko Mama Lucy as you can see. Yeah. Hiyo dogo ndio inatangulia, ndio tufuate hiyo, ndio twende na hiyo nini, hiyo ingine. Haki guys, ni mtoto mdogo sana, alikuwa na pneumonia. Hao ni wengine wanakujia mtu wao guy. Enyewe this life is very short, like oh my gosh. Very very short indeed. Ndio hiyo ya kwanza. Ndio hiyo. So guys, ndio hao wametoka. Tumetoka Mama Lucy. We, enyewe kifo ni mbaya. Mtoto wa 7 months alikuwa na pneumonia. Haki mamake ako hapo ndani amelia, pia babake amelia. Hawana mtoto mwingine. But anyway, Mungu atawapea mtoto mwingine. So tunaenda home tufanye maombi kidogo, then tuende Lang'ata. Yeah. Ndio hii yenye imebeba mwili. Sasa wana check out ndio waruhusiwe watoke. Si mnajua mili zinaibiangwa. So wana confirm kama huyo ndio wenye ako kwa karatasi, mwenye alikuwa amekujiwa. So ndio sasa tufunguliwe gate. Hii yenye iko mbele ndio imebeba mwili. Alafu kuna yenye iko pale nyuma mwezi ona. Alafu gate ndio hii. Si mnaona imefungwa na kufuli. Ndio hiyo imefungwa na kufuli, so tutafunguliwa ndio tutoke nje twende home. I think ni sijui ni Kayole ama ni wapi. Ni hapo. Twende tuombe kidogo, alafu tupeleke pale Lang'ata. Yeah. So ni maombi tu. Hizo ni vitu za kawaida. Yeah. So chini tufunguliwe ndio tutoke. Ndio sisi hao tunafunguliwa sasa ndio tutoke. Yeah. Hiyo ndio imebeba mwili. Kitu kidogo of course ndio hiyo amepewa. Alafu hiyo ndio imebeba baba ya mtoto. So guys, ndio hiyo tumetoka. Sasa tunaenda home.